Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tumeianza Surat Maryam. Tumeianza Surat Maryam, na si vibaya baadhi ya aya kuzianza tena ili kuliweka sawa somo letu liweze kufahamika. Katika Surat Maryam anayezungumzwa wa kwanza ni Nabii Zakaria alayhi salam. Sura ni Surat Maryam, lakini aliyeanza kuzungumzwa ni Nabii Zakaria. Na utaona hata vile katika Surat al-Anbiya walitajwa manabii mfululizo. Alipofika Nabii Zakaria, kumalizika Nabii Zakaria, akazungumzwa Maryam kama vile naye ni nabii, lakini mtiririko uliopo baada ya Zakaria akazungumzwa Maryam. Kwa hiyo kuna mnasaba mkubwa sana wa Nabii Zakaria na Maryam. Sasa kabla ya kuendelea kwenye Surat Maryam, hebu tuifungue Surat al-Anbiya aya ya 89. Utaona aya ya 89, iangalie kidogo katika Surat al-Anbiya aya ya 89, anapotajwa Zakaria kwa mkato, mazungumzo mafupi, alafu baadaye anakuja kutajwa Maryam kwenye sura aya ya 91 Surat al-Anbiya hiyo hiyo. Baadaye tutarudi kwenye Surat Maryam. Yaqulu al-Haqqu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa Zakaria, na umzungumze Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zake mja wa Mwenyezi Mungu huyu Zakaria, Nabii Zakaria. Ana habari gani? Idh nada rabbahu, wakati ule Zakaria alipomuita bwana wake, yani kumuita, idh nada rabbahu, alipomuita bwana wake. Bwana anayemuita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Surat al-Anbiya aya ya 89. Wa Zakaria idh nada rabbahu, na Zakaria pindi alipomuita bwana wake, yani alipomuita Allah subhanahu wa ta'ala. Mwito wenyewe ni mwito wa kumuomba, ana shida amuombe. Akasema, Rabbi, e bwana wangu, la tadharni farda, e bwana wangu, la tadharni farda, usiniache peke yangu, usiniache mpweke. Wa anta, na wewe, khairul warithin, ndiye unayebaki, warithi wote, manake wewe ndiye unayebakia daima. Sasa pindi mimi nitakapokuwa nimeondoka, watakapokuweko wengine huku ambao mimi nina wasiwasi nao, basi wewe ya Rabbi usiniache mimi pweke hivi nikawaacha hao watu ambao mimi nina wasiwasi nao. Yamezungumzwa haya ya wasiwasi kwenye sehemu nyingine, tutakuja kuiona hapa. Amezungumzwa kwa mkato. Ya Rabbi usiniache peke yangu, kuna mambo mimi yananitatiza, mambo yenyewe ni ibada na dini yako, watu wananipa shida, siwaamini vizuri, sasa usiniache peke yangu. Ana shida kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba alivyokuwa amefikia ukongwe, anasema ya Rabbi usiniache peke yangu, mi nipe mtu wa kusimamia hii dini yako. Allah anasema fastajabna lahu, tukamuitikia maombi yake yale aliyoyaomba.
Shida aliyokuwa nayo, fastajabna lahu, tukamuitikia maombi yake. Wa wahabna lahu Yahya, na tukampa hiba. Hiba ni zawadi, manake tutakuja kumsikia Zakaria wakati akimwomba Allah, kumwomba ampate mtoto. Yeye ni mdhaifu, ameshakuwa kikongwe, hana sababu za kutegemea za kidunia za kupatia mtoto, hana. Anamuomba Allah ampe zawadi, basi kweli akampa zawadi. Anasema wa wahabna lahu, na tukampa zawadi Yahya, tukampa Yahya. Wa aslahna lahu zawjahu, tukamtengenezea mkewe. Kumtengeneza vipi? Mwanamke alikuwa sio salihan lilwalad, yani si hayuko sawasawa kimaumbile kuweza kupata mtoto, hayuko vizuri, yani ni amezungumzwa kwa sehemu nyingine, ni mwanamke si mzazi. Tukamtengenezea, akatengenezwa, akaweza kupata mtoto. Allah baada ya kuwataja watu wawili hawa, mke na mume, akawazungumza manabii kwa ujumla wake kwenye Surat Al-Anbiya hii, akasema innahum, kwa hakika manabii wote hao tuliowataja huko nyuma, kanu yusari'un, walikuwa wakifanya haraka sana, wanapupia, wanakwenda mbio, fil khairati, katika kufanya mambo ya kheri. Wayad'una, na wanatuomba sisi mara kwa mara, raghaban, wakiwa na mambo wanayoyahitaji wanatuomba, warahaban, na wakiwa na shida mambo fulani wanayoyaogopa yasiwakute. Yani mambo wanayoyahitaji ya kheri za akhira wanatuomba, raghaban, wanatarajia akhira, hawa manabii wote wanatuomba. Warahaban, na yale wanaoyaogopa ya dunia na akhira pia wanatuomba manabii wote. Wakanu lana, na walikuwa kwetu sisi, khashiina, ni wanyenyekevu. Ametajwa Zakaria, akatajwa na mkewe, alafu hitimisho la manabii wote, wakanu lana khashiin, na walikuwa kwetu ni wanyenyekevu sana. Wanamaliza mtiririko wa manabii mbele, sikiliza, anayezungumzwa ni Maryam. Allah anasema wallati ahsanat farjaha, na yule mwanamke ambaye ahsanat farjaha, alihifadhi sehemu zake za siri, alijilinda, alikuwa mwanamke mtiifu aliyejilinda, hakuwa mwanamke wa ovyo ovyo, amejilinda sehemu zake za siri. Pamoja na kujilinda hivyo, fanafakhna fiha, tukapulizia kwake yeye, min ruhina, tukapulizia roho yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukapuliza kwa Maryam roho yetu. Subhanallah, yani utukufu wa kuzaliwa Nabii Isa, Allah ananasibisha roho, anasema roho yetu. Hivi vitu vyote Allah anavimiliki ni vyake, vyote ni vyake, vya kwake vyote. Hata roho hizi alizotuumba sisi pia ni za kwake vile vile, si ndio? Lakini kwa Nabii Isa alayhi salamu ikanasibishwa. Ni utukufu kunasibishwa kitu changu. Kwa mfano, Allah anapoinasibisha Al-Kaaba kuiita nyumba yangu, Allah anahitaji nyumba? Hahitaji nyumba, lakini kuiita nyumba yangu, Baitullah. Msikiti ikaitwa nyumba ya Allah. Mungu ana shida za nyumba za kufanya nini? Ni kunasibisha. Sisi wote ni viumbe wake, si ndio? Lakini angalia roho, Nabii Isa anasema kwa Nabii Isa alayhi salam anasema fanafakhna fiha, tukampulizia Maryam ndani yake ruh min ruhina, katika roho yetu. Waja'alnaha, na tukamfanya Maryam, wabnaha, na mtoto wake ambaye ni Nabii Isa alayhi salam, tukamfanya ayatan, awe ni miujiza, lilalamina, kwa walimwengu. Maryam ni muujiza na Nabii Isa ni muujiza, muujiza ambao haujitokezi wa aina yake kwao, lakini Allah akaita miujiza. Kwa hiyo kwa Waislamu hili si shida hata kidogo. Sawa sawa, Waislamu hawapati shida ili Mungu kufanya miujiza yake kwa kiumbe wake. Ana miujiza mingi anayoifanya, kama vile ambavyo alifanya muujiza wa Nabii Ibrahim kuingizwa kwenye moto. Alipotumbukizwa kwenye moto, moto ukaambiwa kuwa baridi na amani kwa Ibrahim.
Ni muujiza, sio muujiza? Muujiza. Lakini Waislamu hawapati shida kwenye hilo, ni kawaida. Mungu anafanya kitu chake chochote. Yaani Allah ndiye aliyeziumba sababu hizi. Sababu akitaka zisimame zisifanye kazi anazizuia. Ilikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala angetaka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, angeleta mvua tu pale ikanyesha, moto usingezimika. Lakini wale jamaa pengine wangepata cha kusema, wangesema hivi, lau kama sio mvua ile kunyesha, tungekuwa tumemchomelea mbali, lakini mvua imenyesha. Au angemfanya akampoteza, kama asingekimbia akapoteza tukamkosa, tumemkosa tu, ingekuwa wanalo la kusema, si ndio? Lakini Allah akajalia Ibrahimu akampata, wakamshika, wamemfunga wanavyotaka, wamewasha moto wanavyotaka, wamemtumbukiza ndani ya moto. Pale pale Allah anafanya miujiza yake, moto ambao sababu zake ni kuwaka, Allah anazuia, anasema moto usiwake, usiunguze. Sasa hizi sababu za kuunguza mimi naondoa kwa Ibrahim. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, si ndio? Maji kwa kawaida, maji ni nani, liquid inatembea hivi, si ndio? Yako hivi laini, sio solid, yako hivi maji, si ugumu. Ile anapogandishwa akipata baridi ndio yanaganda, si ndio? Lakini maji kwa Nabii Ibrahim, kwa Nabii Musa alayhi salam yakazuiwa kama yameganda hivi, vup, ili yeye apite tu, yamepasuliwa chap, amekuwa wazi, alafu chap yamesimama. Kwa hiyo wale jamaa walikuwa hawana cha kusema kwamba kama pale bwana wasingewahi kuwa na viboti labda wakavuka. Wamepita pale pale walipopita, na yeye wao piteni na nyinyi. Walipopita tu maji yakarudi. Wakarudi, hawana cha kufanya. Si ndio ilivyokuwa? Hii ni miujiza ya Allah. Kwa kawaida miujiza ya Allah, mwanamume na mwanamke ndio wanaozaa pamoja, si ndio hivyo? Mke na mume, mke na mume, ndio hivyo. Lakini miujiza kwa Nabii Adam mkubwa sana, hakuna mwanamke wala hakuna mwanamume. Waislamu hawapati shida kwenye hilo. Hawa alayhi salam, ye hakuna upande wa pili. Ameanza kuumbwa Adam, tunaambiwa akaumbwa kupitia kwa Adam. Ni muujiza, sio muujiza? Kwa Maryam hakuna baba, anazaliwa mtoto. Sasa watu wakipata tabu, itakuwaje amezaliwa bila baba? Wanaambiwa inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turab. Mfano wa Nabii Isa mbele ya Allah ni kama mfano wa Adam, tumsipate shida. Mbona amemuumba Adam kwa udongo? Hakuna shida kwenye hilo. Sawa sawa, eh? Hakuna shida. Msipate shida kwamba Mariamu amefanya uchafu akazaa kama wanavyomsushia wengine. Itakuwa vipi? Hapana, haiwezekani. Lazima awe mtoto wa Mungu tu, lazima awe Mungu. Kwa Waislamu hilo hawana shida, vitu viko wazi mno. Sasa anasema fanafakhna fiha, tukampulizia Mariamu min ruhina, kutoka katika roho yetu, wajaalnaha, na tukamfanya yeye Mariamu, wabnaha, na mwanawe, ayatan lilalamin, wawe ni miujiza kwa walimwengu. Baada ya maneno yale kwenye surati Al-Anbiya akasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kwa hakika hawa waliotajwa manabii hawa wote, umma wenu huu na uongozi wenu huu kwa manabii ni umma mmoja. Manabii wote hawa wana taratibu moja walioileta ya Allah, wanafundisha kitu kimoja. Kwa hiyo na nyinyi na wao ni umma mmoja. Wa ana rabbukum, Allah anasema na mimi ni bwana wenu, fa'budun, basi mniabudu mimi basi peke yangu. Kwa hiyo mtiririko wa manabii ulivyotajwa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka kufika Mariam, naye anakuja kuzungumzwa kwenye mtiririko huu kama vile nabii naye kwa ajili ya kuja kutajwa Nabii Isa alayhi salam. Sasa umma wenu huu na uongozi wenu huu kwa manabii hawa ni umma mmoja, ninyi sote ni umma mmoja, tuna kazi moja, tuna dini moja, tuna Mungu mmoja. Ndio kanuni ya Allah iko hivyo. Mungu hakuleta watu halafu kila mmoja amwabudu anavyotaka yeye. Hapana. Watu wote amewaleta wote wamwabudu kwa taratibu anavyotaka yeye Allah, sio taratibu anavyotaka yeye mtu. Sawa sawa, eh? Baada ya yote haya akasema wataqatta'u amrahum, lakini watu wakalikata jambo lao hili la Dini moja, wakalikata. Hawakutaka iwe hivyo, kwa chuki tu, kuchukiana na nini, wakaona huyu naye pia apewe unabii. Musa amekuja amekuwa nabii, alafu na huyu Isa pia naye awe nabii, wakalikata pande. Na Muhammad naye pia awe nabii, kata hii. Lazima sisi tuwe tuna dini yetu iwe Uyahudi, na hawa nao dini yetu sisi uwe ni Ukristo, na ndo huku kuwe ni Uislamu. Lakini wote Allah anawaita Waislamu, mpaka akasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, atakayetaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini ya kwake haitopokelewa mbele ya Allah. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, naye akhira atakuwa katika waliopata hasara. Nabii Ibrahimu katika mtiririko wa manabii akaitwa baba wa imani, lakini watu pia taqatta'u amrahum, wakalikata jambo lao mapande mapande. Kwenye aya nyingine, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi likawa kwenye yale ambayo wameyashika wao wanafurahia na kuwatia wenzao kwenye makosa. Huyu baba wa imani mbona mmemwacha? Hamko kwenye utaratibu wake. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia thumma auhaina ilaika, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukakufunulia wewe Mtume Muhammad, anittabi millata Ibrahim, kwamba ufuate mwendo ule ule wa Ibrahim hanifa ulioelekea kwa Allah, wama kana minal mushrikin, wala hakuwa katika washirikina. Watu wote kama wangekuwa wana dini kufuata mila ya Nabii Ibrahim, tungekuwa tunakutana Maka sote, kwa sababu nabii huyu alihusika na tukio lile, mambo yote aliyofanya Ibrahimu, bali ndio mambo yaliyofanywa na manabii waliotangulia, yamebakia leo, walionao ni Waislamu peke yao. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa anatuambia katika surati Ali Imran aya 64, anasema qul ya ahlal kitab, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema waite, enyi nyinyi watu mliopewa kitabu kabla ya Qur'an, watu wa kitabu nyinyi, watu mnaofuata kitabu, manake ni Taurati na Injili, si ndio? Taalau, njooni, ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, kwenye jambo ambalo tunakutana sisi liko sawa sawa kati yetu sisi na nyinyi. Inshallah nitakuja kuifafanua kwa urefu zaidi, kwa upana zaidi, ili tuone mpaka ndani ya vitabu vile tunakutana kwenye jambo hili. Jambo gani ambalo tunakutana? Alla na'budu illa Allah. Jambo ambalo tunakutana ni kwamba tusimwabudu ila Allah sote kwa pamoja. Biblia ndivyo inavyosema hivyo. Agano liwe la kale, agano liwe jipya, linasema hivyo. Asiabudiwe ila Allah peke yake, wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe yeye Allah na chochote. Hilo jambo tunakutana, hebu njoo tuzungumze hilo. Wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaban, wala wasiwafanye baadhi yetu, kipande hicho tu, haina haja kufungua, mtapata shida. Wala wasiwafanye baadhi yetu kuwafanya baadhi nyingine arbaban, kuwafanya ni mabwana watakatifu wanaopanga sheria kwa wenzao, wasiwafanye hivyo. Min dunillahi, wakamwacha Allah. Hilo limo mpaka ndani ya Biblia hivyo, kwa sababu Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, si ndio? Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, jifungeni kamba nyinyi, mwe mnajifunza kutoka kwangu mimi tu, sio kwa mtu mwingine. Msiwafanye watu wengine wakawapangieni sheria, nisikilizeni mimi nilichokufundisheni. Wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaba min dunillahi fa in tawallaw, kama watakataa hawataki kusikia hiyo yanayotukutanisha kwenye vitabu vyetu na vyao, faqulu shahadu, waambieni kwamba shuhudieni kwamba bi anna muslimuna, sisi ni Waislamu. Sawa sawa, eh? Turudi zetu kwenye surati Maryam. Baada ya kupata utangulizi huu unaomkutanisha Nabii Zakaria na Maryam, turudi kwenye surati Maryam ili tuendelee nayo. Kuna faida kubwa kuhama baadhi ya nyakati kwenye aya fulani kwenda kwenye nyingine. Kuna vitu ambavyo unavipata kwenye sura hii hujavipata kwenye sura nyingine, unavipata kwenye sura hii hujavipata huku. Kwa hiyo unapozipitia huku na huku unakuta kadhia imekaa nzima. Tukirudi kwenye surat Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema dhikru rahmati rabbik, huu ni utajo wa rehma za Bwana wako, rehma maalum ambazo alimpa abdahu, kumpa mja wake Zakaria.
Alimpa rehma. Hizi ni rehma zinazohusu Zakaria, ni special. Kuna rehma ambazo huwa tunapewa watu wote kwa pamoja, lakini kuna rehma nyingine ni special. Mtu kwa matukio yake tu anamwomba Allah yeye peke yake. Sikiliza maneno aliyosema Zakaria. Allah anamzungumza, idh, wakati ule rehma hizi zimekuja, idh, wakati ule, nada rabbahu, alipoita Zakaria kumuita bwana wake, manake anataka kumuomba, nidaan, mwito, khafia, wa kificho kabisa. Kuna hikma gani mwito huu wa kificho? Zakaria ana maombi anayotaka kumuomba Allah, na Allah katika hikma zake pamesema ameita, si ndio? Allah hana haja ya kuitwa. Allah shida anazijua kabla hata hatujasema, si ndio? Lakini ni heshima vile kumuita, ya Rabbi, na shida mimi. Anakuambia mimi niko karibu na wewe kuliko mishipa yako ya inayopeleka damu imekubwa. Sawa, lakini nakuita na shida. Sasa ikawa ni daan khafia, mwito wa kificho, manake unaonyesha unyenyekevu. Subhanallah. Kwa nini mwito wa kificho? Unajua Mungu kwa kuwa yuko karibu na wewe, ule mwito wa kificho si anakusikia? Eh? Kuna vitu kama ungekuwa unaviomba na waja wakawa nao wanakusikia, vingine wangevifanya kama havina maana, ama sivyo? Ungeona aibu. Lakini kwa Allah hakuna aibu. Yeye anakuambia niambie chochote. Hivi Zakaria ameshafika uzee, mzee, ameota mvi tele, kikongwe, na mkewe anajulikana katika jamii si mzazi tangu siku hizo. Awe anamwambia Mungu, ya Rabbi, nakuomba unipe mtoto mimi kwa namna yote. Watu wawe wanamsikia, wangesemaje? Sasa mzee amechanganyikiwa. Huyu mzee ameshachanganyikiwa, si ndio hivyo? Lakini kwa kuwa yeye anazungumza na Mungu, Mungu hatomwambia wewe umechanganyikiwa. Idh, wakati ule, nada rabbahu, alipomuita bwana wake akimuomba, nidaan khafia, mwito wa kificho taratibu, yeye na Mungu tu. Mungu anamwambia niambie unachotaka. Qala, akasema, rabbi, e bwana wangu, inni, hakika mimi, wahana al'azmu minni, umekuwa mdhaifu mfupa kwangu, yani mifupa imechoka. Ametaja zile hatua za mwisho. Unajua mtu anaanza kukonda nyama, si ndio? Anakonda, anaonekana amedhoofika. Ah, sina damu siku hizi bwana, nimekuwa na maisha magumu, sina damu. Damu imepungua, nyama zimepungua, lakini mpaka mifupa kuchoka. Hii maana yake ni hatua ngumu zaidi. Sawa sawa. Wahana al'azmu minni, mifupa imechoka, imekuwa dhaifu. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kimewaka kichwa changu, sio kuwaka moto, mvi, kimewaka mvi. Nayo pia ni hatua inaonyesha mwili umechoka, kwa sababu kwa kawaida ule weupe wa nywele sio rangi ile, rangi nyeupe, rangi ilikuwa ni nyeusi. Ule weupe ni mwili kuchoka, kuwa hauna tena virutubisho vya kupeleka ile nyeusi, basi ndio imekuwa nyeupe. Sawa sawa. Sasa hata mvi, nywele zimekuwa ni mvi tu, manake mwili umechoka kiuhalisia, si ndio hivyo? Ishtala rasu shaiba, kimewaka kichwa changu kuwaka nini? Mvi. Walam akun, wala sikuwa mimi hata mara moja, biduaika, kwenye maombi ya kukuomba wewe Rabbi, bwana wangu, shaqiyan, kuwa labda nilikuwa mbaya. Mbaya vipi? Mahruman, kwamba labda kuna kipindi nilikuomba nikanyimwa. Anatanguliza shukrani. Tangu zamani nilikuwa nikikuomba mimi unanipa, na mimi najua hivyo. Sasa na hivi hivi nimefikia uzee huu, nataka nikuombe unipe vile vile kama zamani. Muone heshima hii. Mimi najua ya Rabbi, hukuwa unaninyima ninapokuomba. Sasa kwa taratibu zile zile nilizozoea, lam akun biduaika rabbi shaqiya, sikuwa mimi napata ubaya kwako, ni mbaya kunyimwa. Hapana, napata siku zote ninachoomba. Sasa na hivi nilivyofikia leo, hivi hivi nilivyo, na kuomba ya Rabbi unipe. Unataka nini Zakaria? Mungu anamjua, lakini bado anabembeleza. Wa inni, na kwa hakika mimi, khiftu, nimeogopea sana, almawalia, wale watakaonirithi, min warai, huku mbele yangu mimi nitakapokuwa nimeondoka. Neno waraa ni nyuma, na waraa inafasirika mbele, waraa inafasirika pia baada. Sasa inafasirika katika hali zote, mbele yake, nyuma yake inakuja.
Nyuma yangu, mbele yangu, neno wara. Sasa hapa huku mbele yangu mimi ninakokwenda huku naogopa mimi warithi. Ehe, kurithiwa nini Yakubu? Una mali nyingi. Zakaria, una mali nyingi, unataka kurithiwa? Nabii Zakaria ni nabii, manabii hawarithiwi mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia hivyo, manabii hawarithiwi mali, mali zao hawarithiwi, zinakuwa ni baitul mal. Sasa kurithiwa kitu gani? Ni kurithiwa mafundisho, unabii, kurithiwa mafundisho, elimu, dini. Ndio hiyo alichokuwa naogopa. Dini ninaogopa manake nimeshaona mazingira ninayoishi mpaka hapa nilipofika. Kama Zakaria ilikuwa kweli lengo lake ni kupewa mtoto, lengo ni mtoto kwa maana hii ya kidunia, angekuwa ameshaomba huko mapema tangu bado kijana. Lakini huku kijana yeye hakuwa anaomba mtoto, alikuwa na dua zake nyingine anazoziomba. Mtoto amekuja kumuomba uzeeni. Baada ya nini? Maisha yanamfundisha kwamba hawa watu ninaoishi nao hawa dini wataiharibu hawa. Umeelewa? Wataharibu dini hawa. Sasa kwa kipindi hiki mimi ya Rabbi nakuomba unipe mtu ambaye ni strong kwenye dini, atakayesimamia. Inni khiftu almawali, ya mimi nimeogopa kuogopea warithi wangu, min warai, huku mbele yangu mimi nitakapokuwa naondoka. Wakanat imraati, na amekuwa mke wangu aqira, si mzazi tangu asili. Huko nyuma tumeshapima, madaktari wameshamuona wote, hana sifa ya kuzaa. Lakini pamoja na yote haya ninayoyasema, fahabli, na kuomba unipe zawadi tu, unipe tu hizi sababu zote ya Rabbi ziache, kama ulivyokuwa ukinipa huku nyuma, basi na hili unipe tu. Fahabli, unipe ya Rabbi, min ladunka, kutoka kwako, waliyan, mrithi, yarithuni, atakayenirithi mimi katika mafundisho yangu, wayarithu min ali Yaqub, na kurithi familia hii ya Yaqub, mafundisho yote haya huyu mrithi utakayenipa aweze kurithi vitu hivi. Waj'alhu, na umfanye huyo mrithi utakayenipa, umfanye Rabbi, e Bwana wangu, umfanye radhiya, mwenye kuridhiwa na wewe na mwenye kuridhiwa na viumbe wako, na yeye aridhike yale ambayo utakuwa umempa. Zakaria ameomba kwa mtindo huo. Allah anasema ya Zakaria, tukamuita ya Zakaria. Tutakapopitia kwenye sura nyingine kuliweka sawa ili utaona, fanadatuhu almalaikatu, wakamuita malaika, ya Zakaria, e Zakaria, inna nubashiruk. Allah anamwambia kwa hakika sisi tunakupa habari njema, tumekuletea habari njema, hayo maombi yako tumeyasikia. Nubashiruka bighulamin, tunakupa habari njema ya mtoto, kupata mtoto. Si hilo tu, ismuhu Yahya, na jina pia tayari tumeshampa, jina lake ni Yahya. Tutakupa mtoto na jina tumeshampa ni Yahya. Tena lam naj'al lahu, hatujafanya kwake, min qablu, kwa jina hilo, min qablu, kabla ya hapo, samia, nadhiran, mathilan, mfano wa jina kama hilo hatujawahi kufanya. Huyo ni wa kwanza. Habari njema nyingine, tunakupa jina, tunakupa mtoto, tumeshampa jina, tena jina la kwake limeanza kwake hilo, Yahya. Ataishi kiroho na kimwili, atafanya kazi ya Mungu. Jina ni hilo limetolewa. Lam naj'al lahu min qabl, hatujafanya kwake yeye kabla ya hapa kuzaliwa yeye, min qablu, tangu mwanzo huko hatujafanya samia, nadhiran wa mathila, hatujafanya mfano wa jina kama hilo. Mtu kuna kauli ile inasema hatujamfanya mfano wake, sawa sawa, samia, isije ikawa ni ile kauli hatujamfanya mfano wake ya am general, yani mfano wake kabla yeye, kabla a.
Kwa sababu wako waliomtangulia katika daraja kina Ibrahim alayhi salam wako juu katika daraja. Hii ni mfano kwa jina Samia, jina sasa sio mfano wake katika kila kitu. Jina hili hatujampa mwingine. Zakaria aliposikia bishara hii ikamstua kidogo. Ah, nimeitikiwa. Sawa sawa. Unapoitikiwa kitu haraka unakuwa unataka utulivu wa kuhakiki kupata. Na hayo ni maumbile ya kibinadamu. Hata mtoto akimuomba baba yake kitu, akimwambia nitakupa, basi huwa baba utaniletea lini? Ile lini sio kama hamwamini, anataka uhakika wa nafsi, nafsi ipate utulivu. Safari tutakwenda, itakuwa lini safari? Anataka uthibitisho kutuliza nafsi. Ndio maumbile yako hivyo. Sawa sawa. Sasa hayo hayawakuti watu wa kawaida, hata manabii amewakuta. Alipoambiwa tu tutakupa mtoto tena mwenye sifa hizi, akastuka kidogo. Qala, akasema, Rabbi, e Bwana wangu, anna yakunu, kaifa yakunu, itakuwaje? Yani vipi? Kaifa yakunu li ghulam, nitampata pata vipi huyu mtoto mimi? Wakanat imraati aqira, na mke wangu mimi ameshakuwa ni tasa tangu zamani, si mzazi. Ala, kwani pale ulipokuwa ukiomba si ulisema hivyo hivyo? Ulikuwa unatania au? Hapana, hatanii. Imekuwa surprise ni kubwa mno. Anaanza kurudia yale yale maneno yake, nitampataje lakini ya Rabbi, mke wangu sio mzazi. Umeona? Ndio aliomba, alisema hivyo hivyo. Waqad balaghtu, na nimefikia, min alkibari, kwenye uzee, itiya, ule uliopitiliza. Kwa lugha nyepesi, neno ati, ati manake taghi, aliyepita mpaka, dhalimu aliyepita mpaka anaitwa ati. Sasa itia ni kule kupitiliza. Sasa ni kibar, ukubwa. Ukubwa huu yani ukubwa, ukongwe wa kwamba mtu akimtizama huyu hamfikirii tena kuwa ni mzazi. Sawa sawa. Nabii Ibrahim pia hivyo hivyo alizungumza maneno, alhamdulillahi alladhi wahabani ala alkibari, wahabani ala alkibari, ikawa nini? Wahabani madha? Ismaila, Ismaila wa Ishaq. Namshukuru Allah ambaye wahabani, amenipa zawadi, ala alkibari, akataja ala, maana ilikuwa maana inakuja ma'al kibari, pamoja na ukongwe wangu na uzee wake, lakini akatumia ala, yani kama mimi nimefikia uzee, basi Allah a'la minhu, Mungu yeye anafanya kitu zaidi ya hivyo, pamoja na uzee wangu, lakini Allah akanipa zawadi, akanipa zawadi ya Ismail na Ishaq. Umeona? Kwa hiyo na huyu anastuka kidogo, anasema hivi, anna yakunu li ghulam, nitampata vipi huyu mtoto? Wakanat imraati aqira, na amekuwa mke wangu mimi si mzazi tangu mwanzo. Waqad balaghtu, na nimefikia, min alkibari, kwenye ukongwe, uzee, ukubwa, itia, ule uliopitiliza. Qala, Allah akamjibu, kadhalik, ndio hivyo usemavyo, ndivyo kweli, ni kweli yote hayo. Qala rabbuka, amesema bwana wako, huwa hilo la kukupa mtoto wewe, anasema alayya hayyun, juu yangu mimi jepesi. Manake maneno silikuwa malaika anamfikishia, anamwambia qala rabbuka, bwana wako amesema, huwa alayya hayyin, hilo jambo kwangu jepesi. Mungu amekujibu hivyo. Tuko vizuri? Na kuonyesha kuwa ni jepesi. Waqad khalaqtuka, anasema bwana wako, waqad khalaqtuka, na kwa hakika alikuumba wewe, min qablu, hapo mwanzo alikuumba wewe, walam taku shay'a, hukuwa chochote. Anarudishwa kwenye ile miujiza. Wewe unawazia hii, unawazia ukongwe na nini? Wewe kwani mwanzo ulikuwa nani? Kulikuwa kuna Zakaria? Hamna kitu, akakuumba. Kwa hiyo rudia kwenye ile ile tu kwamba alivyoweza kufanya kwako anaweza pia kufanya, usijali.
Usianze kufikiri lakini mi baba na mama labda walikuwa ni bado vijana. Hukuwa kitu wewe, hamna kitu. Fikiria hiyo, wala mtaku shay'a, hukuwa chochote ukaumbwa. Jamani, swala la kuumbwa ni swala kubwa sana, lakini mazoea yanayofanya kitu kama kidogo, lakini sio mambo madogo. Urudishe kwenye akili ya kawaida, uambie mbegu ile, mbegu ile uirudishe, ikoje? Kile kidude ambacho hata kwa macho matupu hakionekani, hicho hicho kimeingia, kimekimbia hicho, kikakutana na yai, ndio hicho hicho kikakutana na yai, halafu kikaganda pale, halafu kikakatika mkia wake, kikaanza kujiform. Kikajiform chenyewe, sio chenyewe. Kuna msimamizi anafanya kazi yake. Subhanallah. Ukisikiliza hadithi ya yule Ibn Mas'udi inayozungumzia inna ahadakum, mmoja wenu kwa hakika anawekwa katika tumbo la mama yake kwa muda wa siku 40, nutfa, tone. Ukifasiri nutfa ni tone, lakini si tone, ni muonekano tu kuwa ni tone, lakini ni mtu. Ahadakum, mmoja wenu. Ndio kadhia ya kuumbwa iko hivi, si ndio? Mtume anasema mmoja wenu anawekwa kwenye tumbo la mama yake kwa muda wa siku 40 mwanzo, nutfatan, anaonekana kuwa ni tone, lakini kwa uhalisia lile ni tone au ni mtu? Mtu yule ni mtu, mtu kabisa yule, lakini wewe ukiwekewa machoni pako unasema huyu ni tone, kwa sababu jinsi zote za yule baba yake tayari ziko na za mama yake, za babu yake huko ziko. Sasa ni mtu ni tone? Mtu. Sauti ishahamia pale. Wewe unasema hili tone, kumbe kuna sauti iko pale inangojea wakati wake tuitoke. Babu yake kama alikuwa amepinda hivi, tayari iko pale, iko imeshahamia pale. Kipindi cha siku 40 ipo, si ndio hivyo? Utasemaje itone? Ni mtu tayari ameshahamia. Hii ndio kadhia ya kuumbwa inavyoonekana, ndivyo ilivyo. Wewe ukiona mbegu ya mchicha iko kwenye benchi hapa, unasema hii mbegu. Kama ingekuuliza mimi nani, wewe unaembe mbegu wewe. Ya nini? Ya mchicha. Mimi sio mbegu, mimi ni mchicha. Wewe tu macho yako ndivyo yanavyoniona, yananiona ni mbegu. Nitumbukize kwenye ardhi alafu ukae umwagie maji, nenda zako alafu urudi, utaniona mbegu mimi? Mimi mchicha. Manake jinsi zote zile zinazotakiwa ziko pale, aina zote za ule mchicha zinazohusika ziko tayari, zimehamia. Ndivyo sivyo? Kama ulikuwa ni wa rangi nyekundu, tayari ule imehamia pale, ipo aina yote iko pale, ladha yake iko pale. Hii ndio kadhia ya kuumbwa. Sasa anamwambia walam taku shay'a, hukuwa chochote wewe mwanzo, nilikuumba hivyo. Akasikiliza akakubali. Alipokubali sasa anataka utulivu wa nafsi. Qala, akasema Rabbi, e Bwana wangu, kwa upole, ij'alli, naomba unifanyie aya, dalili basi ya kuona ishara za kuona mimi napata mtoto. Baadhi ya wanazuoni wanasema ni mke wangu kuona kuwa pengine tayari mjamzito hivi, ishara za mimi kupata mtoto, naomba unionyeshe. Kwani huamini? Hapana, naamini ya Rabbi. Ni kama vile walivyosema waja wako wengine, tukina Ibrahimu walivyosema liyatmainna qalbi, si ndio hivyo? Ibrahimu aliitwa Khalilullah, mpenzi wa Mungu. Yeye alisemaje? Alisema Rabbi arini kaifa tuhyil mauta, si ndivyo? Alipokwisha ambiwa yeye ni Khalilullah, mpenzi wa Mungu wewe. Mimi nimeitwa Khalil, mpenzi wangu kabisa. Anamwambia Ibrahim, anamwambia Jibril, naomba umwambie Mungu, umwambie anionyeshe kufufua. Sitari ashachaguliwa mpenzi bwana, anionyeshe namna ya kufufua. Akaulizwa akamwambia, awalam tu'min, kwani huamini Ibrahim kwamba nafanya hivyo na ninaweza? Ya Rabbi, bala, naamini mimi, walakin liyatmainna qalbi, ili nafsi yangu tu moyo wangu utulie. Unajua cha kuambiwa si cha kuona, ndivyo anavyosema, au sio? La kuambiwa si la kuona. Mimi nimeshaambiwa, nimeamini, lakini nikiliona ili hii imani hii inakuwa kubwa zaidi. Ndivyo?
Allah akamuonyesha kwa vitendo, akamwambia hili sasa kama ni hivi, hili linahitaji mazoezi hili. Akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayr, chukua ndege wanne, fasurhunna ilaika, wafundishe, wazoeze, wazoeze mpaka wazoee, ukiwaita wanakuja. Thumma, kisha ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, weka katika kila mlima pale mbele yako sehemu ya wale ndege, sehemu. Maanake sehemu lazima uwe umewachinja, si ndio? Au utaweka sehemu wakati wako hai? Vipi jamani, haijakaa sawa? Maanake kuna watu wanawaambia Mungu hakusema chinja hapa, walitaka mpaka wasikie chinja, lakini maneno yaliyoko pale yanafundisha waweke sehemu sehemu ya nyama, sehemu ya nyama kila mlima iweke. Sasa Ibrahim kweli anaweza akakatakata nyama za wanyama bila ya kuwachinja? Kweli ana roho mbaya kiasi hicho? Hawezi kufanya hivyo, si ndio? Atachinja alafu ndo achukue hizo nyama za kila ndege azichanganye changanye aweke juz'a. Kuna vitu vingine huwa havizungumzwi vikiwa vimeshafahamika. Ikiwa lugha ya kufahamika ipo, huwa si lazima kisemwe. Ukisema mnawishe mtoto mkono ale, simeeleka? Mnawishe mtoto mkono ale, mnawishe uso, maanake tayari uso mchafu ametoka kuamka. Lakini mtoto amejisaidia, kamnawishe. Uliposema mtoto amejisaidia halafu kamnawishe, itakuwa ni sehemu gani? Lazima isemwe na hiyo? Si utakuwa unaonekana chizi wewe ukiisema. Mtoto amejisaidia, nenda kamnawishe. Kamnawishe unahitaji pia kumnawisha? Haitajwi, imeshaeleweka. Ndivyo sivyo? Au mtu atasema pia hapo? Hasemi. Ataonekana mwenda wazimu, hata lugha huyo haijui. Lugha gani unaisema namna mbele za watu? Haisemwi. Sasa kuna vitu vikishafahamika si lazima vizungumzwe. Wachukue ndege hawa baada ya kuwazoeza, wamekuzoea, wamekwisha kuzoea. Chukua nyama zao uziweke kifungu kifungu pale pale pale. Maanake tayari nitachinja ndege hawa, nizichukue chukue nyama zao, nizisage sage, niziweke kifungu pale kifungu pale kifungu pale. Thumma du'uhunna, kisha uwaite kwa majina yao ulivyokuwa ukiwaita. Yatinaka sa'ya, utawaona wanakujia. Watakujia kabisa, wanakimbia. Ulishawazoesha ukiwaita wanakuja. Basi ukishawaita hapo sasa utaona kitakachotokea pale, nini kinafanyika, jinsi ninavyofufua. Manake nyama itatoka ya hapa ikimbilie kule, ya kule irudi hapa, mpaka uone vitu vifupa vinajiunga tiki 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 tiki, mpaka unaviona baadaye hawa wameshasimama wanakuja. Sawa sawa. Nabii Ibrahim naye alimwambia Mungu, nionyeshe kufufua, na yeye anaamini. Kuna mtu alikuwa na imani zaidi ya yeye mpaka akaitwa baba wa imani. Kwenye hilo sio yeye Nabii Ibrahim tu, hata Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam alipo Mungu anamzungumza anasema wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Mtume, waeleze watu hawa katika kitabu hiki habari za Musa. Innahu kana mukhlasan, alikuwa mteule amechaguliwa na Allah. Wa kana rasulan, na alikuwa ni mtume na nabia. Nabii maana yake sifa mbili za utume na unabii, Nabii alafu mtume. Wanadainahu, tulimuita Musa, min janibi tur al-ayman, katika upande wa kulia wa mlima Tur. Wa qarrabnahu najia, kwenye kipengele hiki waqarrabnahu najia, tukamsogeza karibu kwenye mazungumzo yetu. Mungu anasema nikamsogeza Musa kwenye maongezi yangu karibu mno. Yaani Mungu alimfunulia Musa wakati anazungumza naye mpaka amezipasua mbingu zote anaziona, mpaka amefikia anasikia sauti, mpaka karibu na Lauhil Mahfudh kote ana pale, yani kama kwake kuna picha kamili anayoiona. Alipopata yale mazungumzo ya Mungu kwa ukaribu namna ile, akaona nimefika mbali sana. Qala rabbi arini anzuru ilaika, ya Rabbi basi nionyeshe nikuone, jitokeze ya Rabbi nikuone ya Rabbi. Umeona sura hiyo? Baada ya kusogezwa karibu namna ile, kama vile sinema, amepasua dunia yote, ameiona, ametoka, amefika mbinguni, amefunguliwa, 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 mpaka hapa ninaposikia mazungumzo ya Mungu hivi. Akasema rabbi arini anzuru ilaika, ya Rabbi nionyeshe nikuone. Allah akamwambia lan tarani Hutoweza kuniona Musa. Pengine angeuliza kwa nini ya Rabbi siwezi kuona? Akaambiwa walakin ndhuru ila aljabal. Akamwacha kwenye mazungumzo yale, sasa anamwambia undhuru ila aljabal, angalia ule mlima ule. Fa in istaqarra makanahu, kama utatulia pale ulipo vile vile ulivyo, fasaufa tarani, utaweza kuniona, utaniona. Allah anasema falamma tajalla rabbuhu, pindi Allah alipojitokeza liljabal, kwa mlima ule. Namna gani alijitokeza Allah kwa mlima? Allah anajua. Sawa sawa. Ikawa ile kuonekana kwake ni kwa mlima, sawa sawa, sio kwa Musa. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka, akaufanya mlima ule umevunjika vunjika, oye, chini kwisha, vunjika kabisa, hakuna kitu. Musa akaona, kumbe ningekuwa hivi. Wa kharra Musa saiqa, akaanguka Musa amepoteza fahamu. Falamma afaqa, alipoinuka, qala tubtu ya Rabbi, ndivyo inasema hivyo, subhanak. Falamma afaqa qala, alipostuka tu, qala, akasema Musa subhanak, akasema subhanak, tubtu, akasema ewe Mola wangu ni mtakatifu wewe, huna sifa za upungufu, sifa njema ni zako, huna sifa za upungufu hata kidogo. Tubtu, nimetubu ya Rabbi, sifanyi tena maombi ya namna hii, sitoomba tena vitu kama hivyo, naomba msamaha ya Rabbi. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni wa kwanza kuamini kwamba ya Rabbi huonekani wewe hapa, hutaonekana, hakuna mtu anayeweza kuona duniani. Maneno haya kwa Waislamu sio mazito kuelewa, ndivyo sivyo? Lakini wenzetu wanaambiwa hakuna sura macho yatakaweza kukuona kwa vitabu vyao yamo, lakini wanakuambia Isa, Nabii Isa amekuja kwa sura ya Mungu, tunamuona Mungu amejitokeza kwa sura yake, kwa mfano wake. Ala, Mungu haonekani hivyo, hawezi kuonekana hivyo, hakuna jicho litakaloweza kumuona hapa duniani, hakuna habari hiyo. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tunamkuta Nabii Musa alayhi salam naye alimwambia Mungu kama hivyo, alimwambia ya Rabbi, nataka nikuone. Sasa tusimshangae Nabii Zakaria naye kustuka kusema ya Rabbi, naomba unifanyie dalili. Basi Allah akamwambia basi dalili nitakupa mimi, itakuwa vitendo vile vile. Sawa sawa, eh? Qala, akamwambia ayatuk, dalili yako wewe ya kuwa utapata mtoto sasa, na dalili za mtoto tayari yupo njiani, alla tukallima nnas, ni kwamba hutowasemesha watu, hutoweza kuwasemesha watu. La tukallimu nnas, alla tukallima nnas thalatha layalin, kwa muda wa siku tatu sawia kamili, sawa sawa, siku kamili, siku sawa sawa, tena sio siku sawa sawa, sawia, ukiwa wewe ni sawia alkhilqa, sawa sawa, thalatha layalin sawia, wewe ukiwa sawia alkhilqa, umbile lako uko vizuri, lakini la tukallimu nnas. Ala, umbile langu ni vipi? Sio kama ni mgonjwa hutoweza kusemesha watu tu, lakini akija kwenye masuala ya kuzungumza na Mungu, wadhkur rabbaka, mtaje sana bwana wako, anaweza. Akitaka kuwasemesha watu hawezi. Sawa sawa, ilikuwa kwa sura hiyo. Kwa hiyo hii itakuwa ni miujiza kwako. Akitaka kumtaja Mungu anaweza, sabih, anasabih, lakini akitaka kumwambia mtu kitu, hiyo dalili hiyo. Fakharaja ala qaumihi, akatoka kwa watu wake siku ile akiwa kwenye sehemu yake ile ya ibada. Kwenye aya nyingine imebaini hiyo, maanake ilikuwa amepata bishara ile akiwa kwenye sehemu yake ya chumba cha ibada. Akatoka kuwatokea watu minal mihrabi, kutoka kwenye sehemu ile ya chumba chake cha ibada kile. Fa auha ilaihim, akawaashiria watu. Anaashiria sasa wahi, kuna wakati wahi maana yake kilugha pia ni ishara. Fakharaja ala qaumihi, Akatoka Nabii Zakaria kuwatokea watu wake, minal mihrabi, kutoka katika chumba cha ibada. Alipotoka anataka kuzungumza nao sasa. Alipotaka kuzungumza nao hawezi kuzungumza. Faauha ilaihim, akawa anawaashiria, akawaashiria kwenye mazungumzo, ansabihu, kwamba fanyeni tasbihi sana, msabihini Allah, msifuni Allah sana, bukratan wa ashiya, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Maanake fanyeni tasbihi kwa wingi. Sawa sawa. Alipowaashiria wale watu, ishara imewezekana, lakini kuzungumza nao haiwezekani. Ila anapotaka kufanya tasbihi yeye inawezekana, kwa sababu Allah anazungumza kuhusu yeye, anamwambia wadhkur rabbaka kathiran, anamwambia yeye Zakaria, wadhkur rabbaka kathiran, ufanye dhikri kumtaja Bwana wako sana, wasabbih, na umsabbih bil ashi wal ishraq, jioni na asubuhi, jioni na asubuhi, kule asubuhi na jioni, huku jioni na asubuhi, manake kathiran, nyingi. Sawa sawa, eh? Tasbihi ifanyike, yeye anaweza. Alipoona yeye kufanya tasbihi anaweza, kufanya dhikri yeye anaweza, ila akitaka kuwasemesha watu hawezi. Akajua mi sio mgonjwa, mi mzima, ila hii ni ile dalili ya kwamba mtoto anapatikana. Umeona eh? Mtoto amekuja, huyo anakuja. Yaani nikitaka kuzungumza na mtu siwezi, lakini nikitaka kusema subhanallah naweza, la ilaha illallah naweza. Aha, hapa si ugonjwa, hapa nimezuiliwa kusema na watu. Sawa sawa. Baada ya mazungumzo hayo, pazia limefunikwa, tunataka kuona kinachofuata ni nini. Tumemwona Zakaria ameshatoka chumbani pale, chumba cha ibada, anaweza kuzungumza na watu hawezi, ila anatoa ishara. Tunamfuatilia Zakaria, si ndio? Tunamwona anaashiria, lakini anasema yeye subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha nini, subhanallah. Watu anawafanyia hivi subhanallah, kuambia semeni subhanallah, ile neno semeni hakuna. Sawa sawa, eh? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ndio ameshamaliza, anawaacha watu waseme, naye anaondoka, hawezi kuongea na watu kitu. Ala, tukamwona Zakaria hivyo. Basi tushamuona Zakaria, tukaondoka zetu. Sasa tunarudi, tunataka tuone kinachofuata nini. Pazia linafunguliwa, tunamuona Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na Yahya. Ya Yahya, manake Yahya ameshazaliwa, muda umepita, Yahya ameshazaliwa, kweli amezaliwa Yahya. Ya Yahya ameshakuwa mkubwa tena, anaambiwa khudhil kitaba, shika kitabu, mafundisho ya Allah yashike maandiko, biquwa biazmin wa jiddin wa ijtihad, shika maandiko ya Allah vizuri. Wa atainahu, Allah anasifia, anasema wa atainahu, na tukampa Yahya alhukma, uwezo wa kuchambua mambo na kuyasimamia mambo, uwezo wa kuyaendea mambo vizuri. Atainahu alhukma sabiya, akiwa bado ni mdogo. Atainahu alhukma sabiya, Mungu anamzungumza Yahya tayari. Tumempa uwezo wa kuyaendea mambo vizuri, kuyahukumu mambo, kuyasimamia, kuyatekeleza. Wa hananan, na tukamfanya awe ni mwenye huruma na mpole. Tukampa nini? Upole na huruma, min ladunna, kutoka kwetu. Tukamfanya awe ni mpole, mwenye huruma, mwepesi, msimamizi mzuri kwa wazazi wake. Wa atainahu wa hanana min ladunna, ndio eh? Wa zakatan, na usafi kabisa, akawa ni mtu mzuri msafi. Wa kana taqiya, na alikuwa ni mcha Mungu. Kijana amezaliwa, wazazi wake ni vikongwe, kama angekuwa msumbufu inakuwaje? Lakini Mungu akamfanya mpole, kijana pekee, mtoto pekee, mpole kwa wazazi, msikivu. Halafu Mungu amempa uwezo wa kuchambua mambo vizuri, kuyasimamia. Anamwambia khudhil kitaba biquwa, shika kitabu barabara, shika maandiko. Kwa hiyo mawazo ya Zakaria aliyokuwa akiyaomba kwa Mungu yametimia, kwamba hapa msimamizi wa dini yupo, nguvu zangu zimekwisha, lakini tayari dini itafundishwa.
Wasalamun alayhi wa barran biwalidayhi, na akawa mnyenyekevu sana, mtiifu, barran, mtiifu, biwalidayhi, kwa wazazi wake. Walam yakun, wala hakuwa jabbaran, mbabe, hakuwa mbabe, hakuwa mbabe kwa watu wote duniani, kwa wazazi na kwa watu wengine. Neno mbabe linachukua maana nzuri sana. Jabbara yani mtu mbabe. Lugha nyingine nini? Niambieni. Nafikiri nikizungumza neno mbabe watu tunaoishi mazingira yetu ya pamoja wanaelewa sana hilo. Au kuna jingine mniambie? Kisoi, kisoi la kwenu Tanga tu, sijui kama watu wote wanalo. Kisoi, mtu kisoi yani mgumu mgumu, mkakamavu. Akiambiwa hiki hataki, akiambiwa hiki hataki, sukuma huku yani ndio maana ile ya ubabe. Hakuwa mbabe mbabe kwamba kila kitu atumie nguvu zake tu. Hakuwa hivyo. Zakaria hakuwa namna hiyo, hakuwa kisoi, hakuwa mbabe. Akawa wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya, hakuwa mbabe mwenye kuasi, yani amri anazopewa si muasi hata kidogo. Hiyo imefasiri ile maana hakuwa mbabe, sawa sawa, maanake si muasi. Wasalamun alaihi, na amani. Allah anabaini, anasema na amani iwe juu yake, manake ikawa juu yake. Yauma wulida, tangu siku aliozaliwa amani. Wa yauma yamutu, na iwe juu yake siku ya kufa. Wa yauma yub'athu hayya, na siku atakaofufuliwa kuwa hai, amani. Sikiliza vizuri maneno hapa. Wasalamun alaihi, Allah anabaini anasema na amani imekuwa juu yake yauma wulida, tangu siku aliozaliwa. Wa yauma yamutu, na siku atakayokufa. Wa yauma yub'athu hayya, na siku atakayofufuliwa. Sasa kuna watu wanakwambia mbona lakini Zakaria nani Yahya hakufa kwa amani? Hii vipi Qur'ani? Unauliza hakufa kwa amani vipi? Aliuawa. Pia kweli aliuawa. Kwa hiyo kila kuuawa manake ndio sio amani. Unajua mtu anapouawa kwa visingizio fulani alafu ushahidi usipatikane, hapo ndio itakuwa kweli si kifo cha amani. Lakini kwa mfano mtu amesingiziwa halafu umetoka ushahidi wa wazi kabisa kwamba si kweli, manake waliokosa amani ni yeye au wale waliomuua? Waliomuua. Yahya aliuawa, lakini kifo chake Mungu akakithibitisha. Waliadhibiwa watu walioua kwa mujibu wa maandiko yao. Ikawa kuna mwagika damu, inafoka damu kwenye eneo lile la msikiti, foka damu, foka, haijulikani inakotoka, mpaka wamepata adhabu nyingi sana, mpaka wamekuja kupigwa na watu wengine wale. Na halafu kifo chake mbele ya Allah ni shahidi. Shahidi mbele ya Allah ni amani, sio amani? Kila akizungumzwa Yahya mpaka dunia itakwisha, aliuawa kwa kudhulumiwa. Kwa hiyo waliokosa amani ni waliodhulumu au ni yeye? Ingekuwa mtu anaambiwa ameuawa kibaka, hiyo hakuna amani, lakini ameuawa kwa kudhulumiwa. Mtiifu, anazungumzwa Yohana Mbatizaji, ndio anavyoitwa kwa wenzetu. Sasa alikuwa mtu mtiifu, alikuwa hivi, sifa zake zinazungumzwa nzuri nzuri nzuri. Ikifika kuuawa, watu ndio wamefanya vibaya sana. Kila anayetaja kifo chake anahuzunika. Sasa hakufa kwa amani vipi wakati ni kipenzi cha Allah? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kifo hicho ni kifo cha amani tu. Na Allah anavyowazungumza mashahidi kwenye Qur'ani, anawazungumza usidhani wale waliokufa katika njia ya Allah, waliouawa katika njia ya Allah, usidhanie ni wafu. Ndivyo anavyosema. Watu waliouawa katika njia ya Allah usidhanie ni wafu, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali wako hai mbele ya Bwana wao wanaruzukiwa. Yani mpaka unatamani na wewe ufe kwenye njia ya Allah inavyozungumzwa. Mtume akasema waliouawa katika njia ya Allah, miili yao, roho zao zilipotoka tu zikaingizwa katika ndege fulani wa peponi. Wale ndege wanatembea kwenye pepo. Kwa hiyo wale roho zao zinapoona pepo, manake zinaakisi kwenye miili yao pale makaburini. Sawa sawa, zinaakisi, wanaonyeshwa pepo. Wanapokula wale ndege kwenye matunda yote ya peponi, manake wale wanakula ladha ya matunda ya peponi, tayari wako ndani ya kaburi, Wewe unaionaje? Nzuri sana. Wanapita kwenye mito ya pepo, inaakisi ile miili yao, inaakisi vile. Unaweza ukasema inakuwaje hii hali? Inakuwaje? Ngoja uingie kaburini tu ndio utaona inakuwaje. Hiyo ndio njia pekee ya kujua inakuwaje. Maana yake ni mambo yanawezekana. Hii simu si iko hapo mkononi mwako? Hiyo inaletewa ujumbe kutoka kwenye roho iliyoko angani, imetungikwa na watu angani. Watu wakituma message kutoka huko, kwanza lazima ipande angani, chwa, ikija chwa, ndio inakuja huku. Haya mambo yanafanywa na wanadamu, yanawezekana. Sawa sawa. Hilo simu hapo likiondolewa umeme, likiondolewa mawasiliano yale kule, huwa hamna kitu. Sasa mwili ule ambao uko kaburini ule, uchukulie taswira hiyo. Roho imewekwa kwenye sehemu maalum, na roho zetu watu wote ziko kwenye barzakh. Zikionyeshwa mambo mazuri zinaakisi kwenye miili mle makaburini, na zikionyeshwa ubaya kule unaakisi ule ubaya kwenye ile miili pale kaburini. Unaweza ukasema hilo jambo vipi hilo? Hilo bwana lirudishe kwenye kitu kidogo sana cha duniani. Unapolala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hizi roho hizi pale ukilala ukiomba dua, ya Rabbi, wadha'tu jambi wa bika arfahu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha, umezirudisha fahfadha. Sawa? In amsakta, ukiishika, manake kuna kipindi ile roho pale, mtu huyu hana roho, imeshatolewa tolewa hii, na ndio maana hapo kipindi hicho roho inaweza hata kuwasiliana na roho nyingine. Unaota watu waliokufa zamani, wazee wako na nini, unazungumza na nini, zina mawasiliano, zimeshatolewa pale, zina mawasiliano. Ikirudishwa unaamka, sawa? Haijarudishwa, kuna wakati inaweza ikabanwa moja kwa moja isirudi. Sasa unapokuwa pale, angalia mambo unaweza kuyafanya. Unasafiri dunia nzima na uko kitandani, na kula unakula huko ulikokwenda, na kama kuna mtu anakupiga pia unapigika na uko kitandani. Kumbe ni mawasiliano yale ya roho tu imetandikwa kule, yameakisi kwenye mwili. Ah, nimepigwa, unaamka. Na ndio hivyo hivyo roho sasa ikitolewa kabisa kwenye mwili, roho ya shahidi imeingizwa kwenye ndege, wale wanatembeza peponi. Mambo yote mazuri pale yanaakisi kwenye miili yao kule makaburini. Halafu kizuri cha watu wa Mungu, unajua kama miili yao haiozi mle makaburini. Subhanallah. Yaani miili ya watu wateule haiozi, hailiwi na mchanga. Watu siku zote wanashuhudia matukio yanajitokeza live. Chimba chimba kaburi, akifukuliwa mtu anasikia miaka 50 iliyopita, miaka 200, miaka mambo yanawezekana hayo. Allah ametaka usiliwe mwili wake, hauliwi. Uko vile vile, mtu akishika nono unabonyea, imekuwaje? Uko vile vile, sanda haijaoza. Hayo yameshatokea hata kwenye miji yetu, wala sio ajabu sana. Kwa hiyo mpaka mtu akimuona vile anasema, jamani, huyu mtu alikuwa na ibada gani? Hebu tuambieni jamani. Anaambiwa huyo acha tu. Kijana vipi? Babake anaulizwa, vipi mzee? Lilipita greda huko watu wanatengeneza barabara, ikapita ikakumba ile kaburi, kutoa, vunjika vunjika kabla hajafanya vibaya, inaonekana sanda ile pale. Akashuka jamaa, wakamtoa. Kumtoa ni kijana aliyekufa miaka 30 iliyopita, mzazi wake baba yuko hai, mzee anakwenda, mzee, mtoto wako ameonekana. Sasa wameshamfanyia kaburi nyingine, wameshamzika, wanamuuliza mzee, tueleze siri hebu ya kijana. Anasema, sina mengi tu ya kusema, lakini siku zote alikuwa anaweza kutuamsha alfajiri ni yeye kabla ya sisi. Na ujana wake hakuna swala ya jamaa inayompita, na alfajiri yeye yuko macho siku zote. Allahu Akbar, mwili haukuliwa, miaka kadhaa imepita. Kwa hiyo jamani, Yahya kuwa aliuawa na watu sio manake hakufa kwa amani. Uweze kuishika aya hii. Mungu amesema wa yauma yamutu, na siku ya kufa kwake ni amani. Useme lakini aliuawa. Sio kila kifo. Kuna vifo vya ovyo ovyo, kuna vifo watu wanavitamani, inakuwa ni vifo vya amani. Allah atujalie kuwa katika hao. Inshallah tutakapokutana tena tutakuja kuanza kisa cha Maryam ambacho kimo ndani ya Surat Maryam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillah.